Naibu Spika, naomba nikushukuru sana kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu mchana huu wa leo. Hoja yangu kubwa itakuwa kwenye swala zima la transfer pricing. Jana swala hili limenifanya sikulala vizuri usiku. Nimelala na tafakari, nafikiria namna ambavyo nchi yangu inaibiwa fedha nyingi na wajanja wachache. Kwa hiyo nilifanya utafiti kidogo, kwanza nitaka nijielimishe hivi hawa watu wanatuibiaje. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba hawa watu wanatuibia kwa namna mbili, kama ambavyo ametangulia kuzungumza Mheshimiwa Yahaya, ni kwamba kampuni inakuwepo hapa Mwanza, sema labda hapa Tanzania, sema labda ni Geita, kunakuwa na kampuni nyingine Dubai, kampuni nyingine Mauritius. Kampuni ya Dubai inauziwa kwa mfano kama ni dhahabu inayochimbwa na Shigongo ambaye ni kampuni iko Tanzania, anamuuzia aliyeko Dubai. Ili kuikosea Tanzania mapato, anauza kwa bei ya chini. Badala ya shilingi 100 anauza kwa shilingi 10 ili aonyeshe kwamba aliuza kwa hasara. Lakini anapotaka kununua spare parts zake, ananunua kwa kampuni yake nyingine iko Mauritius, inamuuzia spare parts kwa bei ya juu ili kusudi aonekane gharama zake za uendeshaji zilikuwa kubwa, aonyeshe hasara ili serikali siweze kupata kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni wizi, na wizi wa namna hii hauwezi kuvumiliwa. Nchi yetu haiwezi kuendelea kupoteza mapato, na wenzetu wazungu wanaandaa utaratibu huu kwa nia moja tu ya kuziibia nchi za Afrika ziendelee kuwa maskini na wao waendelee kujitajirisha. Kama taifa hatuwezi kuruhusu mambo haya yaendelee, na nataka nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa sheria ambayo ameileta hapa bungeni. Ameleta hapa kipengele ambacho nataka kufanya adjustment kidogo kwenye sheria yetu, ya kwamba tukishamkamata huyu mtu katuibia, asilimia 30 yetu kama kodi atulipe. Akishatulipa asilimia 30 tumpige asilimia 100 kwenye zote alizokuwa ametuibia. Sasa hatuwezi kuondoa 100 ambayo ni faini kwa lengo tu la kuwaita eti waje kuwekeza nyumbani kwetu. Hawa sio wawekezaji, hawa ni wezi, Mheshimiwa Spika. Hawa ni wezi, hatuwataki. Kitu kimoja ambacho najua kimempa changamoto Mheshimiwa Waziri ni kwamba wakati anatakiwa kuwabana wawekezaji, wakati huo huo anatakiwa aboreshe mazingira wawekezaji waje. Kwa hiyo amejikuta njia panda, na akaja na solution ya kwamba kwa sababu niko njia panda, nifanyeje wawekezaji waje ili niweze kupata kodi, uchumi wetu unaenda unakuwa kwa asilimia 4.5 kwa sasa. Akajikuta anasema nipunguze angalau tutoke asilimia 100 ya penalty iwe asilimia 75. Mimi nakubaliana na asilimia 75 ambayo Mheshimiwa Waziri ameona inafaa, na naomba kabisa kama lengo ni kuattract investors tuwapige asilimia 75 na wakati ule ule tuwapige asilimia 30 ya kodi walikuwa wanatuibia. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, ni kwamba kitengo chetu cha International Tax Unit cha TRA hakina uwezo wa kuwakagua wafanyabiashara wote. Hakina uwezo wa kuzikagua hizi multinational zote zilizoko hapa nchini, hakina uwezo. Kina wafanyakazi 18 tu mpaka ninapozungumza hivi sasa. Wafanyakazi 18 hawana uwezo wa kukagua makampuni yote haya. Ombi langu mimi kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba wakistrengthen kitengo hiki kiwe na nguvu, wafanye capacity building ya kutosha, watu hawa wawe na uwezo wa kukagua makampuni yote yaliyoko hapa nchini ambayo ni multinational, ili tuweze kugundua matatizo yote ambayo yanafanyika na wizi wote ambao unatokea. Tukishawakamata hatuna huruma, ni kodi yetu asilimia 30 na asilimia 75 yetu tuwatoze. Watakaotaka kufanya biashara wafanye, watakaotaka ambao wataka kufanya biashara na sisi waondoke. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nikumbushe jambo moja la muhimu sana, ya kwamba viwanda vyetu vya alizeti vya kukamua mafuta vikumbukwe. Viwanda vikubwa vinapata 0.18% ya VAT, viwanda vidogo vidogo vinapigwa asilimia 18. Naomba Mheshimiwa Waziri awakumbuke wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye viwanda hivi, nao pia waweze kupatiwa 0.18% nao waweze kufaidi soko letu la alizeti hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kushukuru sana. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu.
Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.